Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye kaffa aydiyahum ankum, ameizuia mikono yao kuepusha na nyinyi, wa aydiyakum, na ameizuia mikono yenu, anhum, kuepusha na wao, bibatni Makkah, katikati ya Makkah, bibatni Makkah, katikati ya Makkah. Huwa alladhi wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye kaffa aydiyahum ankum, ameizuia mikono yao kuepusha na nyinyi, wa aidiakum anhum, na mikono yenu kuepusha na wao, yani amezuia mikono yenu kuepusha na wao, wa aidiakum anhum, na akaizuia mikono yenu kuepusha na wao, bibatni Makkah, katikati ya Makkah. Min ba'di an adfarakum alaihim, baada ya Allah kukupeni ushindi dhidi yao. Min ba'di, baada an adfarakum alaihim, baada ya Allah kukupeni ushindi dhidi yao. Allah amewapa ushindi dhidi yao. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, na amekuwa Allah kwa yale mnayoyatenda daima, amekuwa Allah kwa yale mnayoyatenda ni mwenye kuyaona, anayaona Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kauli yake sunnatullahi allati qad khalat min qabl, wanachuoni wanasema hadhihi sunnatullahi wa adatuhu fi khalqihi, hii ndiyo sunna ya Allah na ndiyo ada yake kwa viumbe wake. Ma taqabala al-kufru wal iman, haikukabiliana haikuelekeana kufuru na iman, fi mautin faisal, katika mahali pa upambanuzi, illa nasara Allahu al-iman ala al-kufr, isipokuwa atainusuru Allah iman dhidi ya kufuru. Farafa'a al-haqqa wa wada'a al-batila, akainyanyua haki na akaiweka chini batil, au akaitukuza haki na akaitweza batil, kama faala ta'ala yawma Badr, kama alivyofanya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Badri, biauliyaihi, kuwafanyia wapenzi wake waumini. Kwa ma taqabala al-kufru wal-iman illa nasara Allahu al-iman ala al-kufr. Hiyo ndio sunnatullahi fi khalqihi wa 'adatuhu, ndio sunna ya Allah kwa viumbe wake na ndio ada yake subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea subhanahu, hum alladhina kafaru wasaddukum 'anil masjidil haram, wao ndio ambao wamekufuru. Hum alladhina kafaru, wao ndio ambao wamekufuru, wasaddukum, na wakakuzuieni, anil masjidil haram, kuingia msikiti mtakatifu Makkah. Hum alladhina, wao ndio ambao kafaru, wamekufuru, wasaddukum anil masjidil haram, na wakakuzuieni kuingia katika msikiti mtakatifu yani wa Makkah, wal hadiya, na wanyama wa sadaka, makufan, hali ya kuzuiwa, an yablugha mahilla, kufika mahala pake. Hum alladhina kafaru, wao ndio ambao wamekufuru, wasaddukum, na wakakuzuieni, anil masjidil haram, kuingia msikiti mtakatifu wa Makkah, wal hadiya makufan, na wanyama wa sadaka hali ya kuzuiwa, an yablugha mahilla, kufika mahala pake. Wal hadiya, na wanyama wa sadaka, makufan, hali ya kuni wenye kuzuiwa, an yablugha mahilla, kufika mahala pake. Mchukua wanyama wa sadaka kwa ajili ya kufanya ibada, kwenda kuchinja katika mji wa Makka, mwazuiwa msiingie katika mji wa Makka, na hawa wanyama wenu kirudini nao. Wal hadiya makufan, na wanyama wa sadaka hali ya kuwa ni wenye kuzuiwa, an yablugha mahilla, kufikia mahala pake. Kwa hiyo makufan ni hali min alhadiya, na hiyo katika viraa vyote. Walmakufu huwa almahbus, yuqalu akaftu ar-rajula an hajatihi ay habastuhu anha, nimemzuia mtu na haja yake sifanye yani. Kwa hiyo an yablugha mahilla itakuwa ni badal ihtimali hapo min alhadi, kama vile itakuwa imesemwa wasaddu bulugha alhadi mahillahu, au saddu an bulughi alhadi, au saddu an bulughi alhadi, lakini pia inaweza ikawa inahtamili kwa maf'ul liajli lisayd. Alhasil ni kwamba ni badal ihtimali. Hum alladhina kafaru, wao ndio ambao wamekufuru, wasaddukum, na wakakuzuieni, anil masjidil haram, kuingia msikiti mtakatifu wa Makka, wala hadiya ma'kufan, na wanyama wa sadaka hali ya kuzuiwa, ayablugha mahilla, kufika mahala pake. Walaula rijalun mu'minun, na lau sikuwa kuna wanaume waumini, wa nisaa'un mu'minatun, na wanawake waumini, lam ta'lamuhum, sio wajua, msiojua kuwa ni waumini yani, lam ta'lamuhum, sio wajua, an tatauhum, kuwaponda ponda, basi angewaruhusu kupigana. Itakuwa jawabu mahdhuf hapo, jawabu ya laula. Walaula rijalun mu'minun, Na lau sikuwa kuna wanaume waumini, wa nisaa'un mu'minatun, na wanawake waumini, lam ta'lamuhum, msiowajua kuwa ni waumini, an tata'uhum, kuwaponda ponda, fatusibakum minhum ma'arra. An tata'uhum, kuwaponda ponda, angewaruhusu nisingejua. Lau kama ingekuwa kule Maka, ndani ya Maka sio wale waumini waliokuwemo, waumini wanaume na waumini wanawake ambao nyinyi hamwajui, na mngeingia mngewaponda ponda wote, kwa sababu hamwajui kama wale ni waumini. Allah angewaruhusu mpigane. Alafu fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm, kwa sababu hiyo ingewasibu nyinyi dhambi pasi na kujua, lakini hamkuruhusiwa. Fatusibakum, kwa sababu hiyo ingewasibu nyinyi minhum, fatusibakum minhum, kwa sababu hiyo ingewasibu nyinyi ma'arratun, dhambi, bighairi ilmin, pasi na kujua. Yudkhil Allahu fi rahmatihi man yasha, ili amuingize Allah katika rehema yake anayemtaka. Yudkhil Allahu fi rahmatihi man yasha, ili amuingize Allah katika rehema yake anayemtaka. Kusema rehema zake itakuwa kwa wingi, rehema za Allah nyingi. Kusema rehema yake itakuwa ni rehema yake Allah moja. Tukisema nyingi, kwa maana hii huruma iliyoko katika viumbe na huruma yake Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, rehema zake Allah ni nyingi yeye, lakini alizoziweka kwa viumbe alileta kuhurumiana baina ya viumbe mmoja tu, 99 zote ziko kwake. Ndio hii rahma ya mzazi, mama anayezaa kumhurumia kichanga chake, ile ni huruma moja tu iliyopewa viumbe, ila huruma zote anazo Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kwamba Allah ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko mama kwa mwanawe, anawahurumia sana viumbe wake. Ndio hizi neema nyingi ambazo zimedhihiri kwetu sisi, neema za siri na za dhahiri, pamoja na ujeuri wetu na kiburi chetu na ufasiki wetu na kufuru zinazofanywa, maasi yanayofanywa, lakini Allah bana anatuhurumia tu, anatupa tu, anagawa katika rehema zake ile huruma alionayo. Anamshinda mzazi anavyomhurumia mwanawe, tena mtoto mchanga anayenyonya. Mama kwa mwanawe anayenyonya ana huruma nyingi sana, lakini ile ni moja tu aliyotoa Allah tabaraka wa taala kwa viumbe wake wahurumiane, nyingine zote ni zake yeye. Kwa rahma yake ni kubwa. Kwa hiyo liyudkhil Allahu fi rahmatihi man yasha, ili amuingize Allah katika rehema zake anayemtaka. Lau tazayyalu, lau wangejitenga, lau tazayyalu, lau wangejitenga, la'adhabna alladhina kafaru minhum adhaban alima, tungewaadhibu wale ambao wamekufuru. Tungewaadhibu wale ambao wamekufuru, min si ya tab'id kwamba baadhi yao, tungewaadhibu wote katika jinsi ya hao makafiri, adhaban alima, adhabu kali. Hum alladhina kafaru wasaddukum anil masjidil haram, wao ndio ambao wamekufuru na wakakuzuieni kuingia msikiti mtakatifu wa Makka. Hum alladhina kafaru, wao ndio ambao wamekufuru, wasaddukum anil masjidil haram, na wakakuzuieni kuingia msikiti mtakatifu wa Makka. Walhadiya ma'kufan an yablugha mahilla, na wanyama wa sadaka hali ya kuzuiwa kufika mahala pake. Walaula rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minat lam ta'lamuhum an tata'uhum, lau sikuwa kuna wanaume waumini na wanawake waumini msiowajua, lau kama lisingekuwa hilo, lam ta'lamuhum, msiowajua, an tata'uhum, kuwaponda ponda, angewaruhusu kupigana. Fatusibakum minhum ma'arra, kwa sababu hiyo ingewasibu nyinyi. Hapa ma'arra vizuri tufasiri kwa dhiki au tabu. Fatusibakum minhum ma'arra, kwa sababu hiyo yani fa itakuwa sababia na tusiba itakuwa ni fi'il mudhari mansub am mudmaratan wujuban ba'da fa'i sababiyya, sababu ya laula. Kwa sababu hiyo fatusibakum, kwa sababu hiyo ingewasibu nyinyi ma'arratun, dhiki badala ya dhambi, kwa sababu baadhi wanaochuoni tafsiri dhambi na baadhi ya mashekhe wakitafsiri Kiswahili pia wasema dhambi, lakini ukitafakari, ukiangalia baadhi ya akwali za wanachuoni utaona hakuna dhambi hapa, kwamba mathalan Waislamu wameingia katika balad al-kufr au madinatu al-kufr, Mji wa makafiri wakapambana nao, lakini ikatokea wakawaua baadhi ya Waislamu waliojisitiri, waliojificha imani zao, wakawa wanaishi na makufar bila wao kujua, hakuna dhambi. Lakini Waislamu watajisikia vibaya kwa kuwa wamewaua ndugu zao wasiojua kwamba ni ndugu zao, kwa watajisikia dhiki. Na ndio maana katika kauli za wanaochuoni wanasema hakuna dia wala hakuna kisasi endapo atauawa Muislamu anaishi katika daru harbi. Muislamu asiyefahamika akauawa akiwa katika daru harbi, baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba hapo hakuna dia wala hakuna kisasi fi qatli mu'minin masturi al-iman baina ahli al-harb. Wengine wanasema kafara ndio maana ya ma'arra, kwa sababu itabidi wafanye watu kafara kufunga miezi miwili, yani siku 60. Pia wamesema hivi baadhi ya wanawachuoni kama al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala, lakini akajibiwa kwamba wajibu wa kutoa kafara kuna khilafu baina al-aimma, maadamu huyu ni masturu al-iman na katika darul harb, basi hakuna kauli moja kwa moja kwamba kuna kafara. Kwa hiyo kusema dhiki ni jambo likuwajihi sana. Wallahu a'lam. Kwa fatusibakum minhum ma'arra, kwa sababu hiyo ingewasibu nyinyi dhiki bighairi ilmin, pasi na kujua. Liyudkhil Allahu fi rahmatihi man yasha, ili amuingize Allah katika rehema zake anayemtaka. Lau tazayyalu, na lau wangejitenga, lau tazayyalu, na lau wangejitenga, la'adhabna alladhina kafaru minhum adhaban alima, tungewaadhibu wale ambao wamekufuru katika wao, au tungewaadhibu wale ambao wamekufuru adhabu kali, adhabu yenye kutia uchungu. Tungewaadhibu sisi waliokufuru adhabu yenye kutia uchungu. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyya, pindi walipofanya wale ambao wamekufuru katika nyoyo zao gogi au mori, yote ni Kiswahili. Pindi walipofanya wale ambao wamekufuru katika nyoyo zao mori, hamiyat aljahiliya, mori wa kijahilia, walipandisha mori. Unafahamika mori maana yake nini? Au gogi. Unaona, kupandisha mori wa kijahilia. Mori ulifanywa ulikuwa ni mori wa kijahilia. Fa anzala Allahu sakinatahu ala rasuli, akateremsha Allah utulivu wake juu ya mtume wake, wa ala almu'minin, na juu ya waumini. Fa anzala Allahu sakinatahu ala rasuli, akateremsha Allah utulivu wake juu ya mtume wake, wa ala almu'minin, na juu ya waumini. Wa alzamahum kalimata taqwa, akawalazimisha wao neno la tauhid, la ilaha illa Allah. Wa alzamahum kalimata taqwa, na akawalazimisha wao neno la tauhid, la ilaha illa Allah. Hivi ndio wanavyosema wanachuoni kwamba kalimata taqwa neno la tauhid, ndio maana yake, ndio maana yake. Wa alzamahum kalimata taqwa, na akawalazimisha wao neno la tauhid, la ilaha illa Allah. Wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha, na walikuwa tangu hapo wana haki kwalo na wanastahiki. Wakanu, na walikuwa, kabla ya hapo ina haja tena. Wakanu, na walikuwa, ahaqqa biha, wana haki kwalo, wa ahlaha, na wanastahiki. Wakanu ahaqqa biha wa ahlaha, na walikuwa wana haki kwalo, kwa hilo neno wa ahlaha, na wanastahiki, ndio wanastahiki neno hilo, kwa kalazimiana nalo. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, na daima amekuwa Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Wa kana Allah, na daima amekuwa Allah bikulli shay'in alima, kwa kila kitu ni mjuzi. Ij'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyya, pindi walipofanya wale ambao wamekufuru katika nyoyo zao mori, hamiyatal jahiliya, mori wa kijahilia, wakampelekea mori wa kijahilia kuikataa haki na kuipigania batil. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyya, pindi nikumbuka, pindi walipofanya wale ambao wamekufuru katika nyoyo zao mori, hamiyatal jahiliya, hamiyatal jahiliya, mori wa kijahilia. Anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, akateremsha Allah utulivu wake juu ya mtume wake na juu ya waumini. Wa alzamahum kalimata taqwa, na akawalazimisha wao neno la tauhid, la ilaha illa Allah, Wakanu ahaqqa biha wa ahlaha, na walikuwa wana haki kwalo na wanastahiki. Wakana Allahu bikulli shay'in alima, na daima amekuwa Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqqi, inaapa kwa hakika amemsadikisha Allah mtume wake kwa ndoto alimuotesha ndoto kwamba kwa haki. Ninaapa kwa hakika amemsadikisha Allah mtume wake kwa ndoto ya haki. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqqi, ninaapa kwa sababu lamu ya muwattiyatu lilqasam. Ninaapa kwa hakika amemsadikisha Allah mtume wake kwa ndoto ya haki. La tadkhulunna almasjid alharama, kwamba mtaingia masjidul haram, yani msikiti mtakatifu wa Makka. Insha Allah, insha Allah aminin, mtaingia msikiti wa Makka insha Allah, hali ya kusalimika. La tadkhulunna almasjid alharama insha Allah aminin, mtaingia, kwamba mtaingia masjid alharam, yani msikiti mtakatifu wa Makka, insha Allah, hali ya kusalimika. Muhalliqina ruusakum, hali ya kunyoa vichwa vyenu. Wa muqassirina, na hali ya kupunguza. La takhafun, na hali ya kutoogopa. La takhafun, hali ya kutoogopa, yani ghairu khaifin. La insha Allah, insha Allah taingia katika la tadkhulunna almasjid alharam insha Allah, almasjid alharam insha Allah aminin, mtaingia masjid alharam insha Allah, hali ya kusalimika. Insha Allah kusalimika, tunasema insha Allah, kitaka Allah. La tadkhulunna almasjid alharam insha Allah aminin, kwamba mtaingia masjid alharam, msikiti mtakatifu wa Makka, insha Allah aminin, hali ya kusalimika. Insha Allah, hali ya kusalimika. Hii hali ya kusalimika ni tafsiri ya aminin. Insha Allah tumetaja hivyo hivyo kama ilivyo. Muhalliqina ruusakum wa muqassirina la takhafun, hali ya kunyoa vichwa vyenu na hali ya kupunguza, hali ya kutoogopa. Ila takhafuni katika mahali pa hali vile vile. Fa'alima ma lam ta'lamu, alijua Allah msiyoyajua. Faja'ala min duni dhalika fathan qariba, na akajalia kabla ya kuingia ushindi ulio wazi, ushindi ulio karibu. Fathan qariba, ushindi ulio karibu. Yani kabla huko kuingia katika msikiti wa Makka akawapa ushindi, watu wakapata ushindi wa Khaibar. Akajalia Allah tabaraka wa taala wakapata ushindi wa fathu Makka, kwa sababu ile sulhu iliyofanyika pale ni ushindi ule. Kadhalika watu wakaenda Khaibar, wakaiteka Khaibar, wakapata ghanima, wakapata ushindi. Kwa kabla ya kuingia Makka mwaka wa 8 na kuiteka, akafanya Allah tabaraka wa taala hivyo. Fa'alima ma lam ta'lamu, alijua Allah msiyoyajua. Fa'alima, alijua Allah ma yale ambayo akajua, ma lam ta'lamu, msiyoyajua. Faja'ala min duni dhalika, akajalia kabla ya kuingia huko fathan qariba, ushindi ulio karibu. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye ambaye amemtuma mtume wake pamoja na uongofu. Takuwa albao hapa ina maana ya musahaba. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye ambaye amemtuma mtume wake pamoja na uongofu, wa dini alhaqi, na dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili aidhihirishe iwe juu ya dini zote. Liyudhhirahu, ili aidhihirishe, ala dini kullihi, iwe juu ya dini zote. Wakafaa billahi shahida, na ametosha Allah kuwa ni shahidi. Wakafaa billahi shahida, na ametosha Allah kuwa ni shahidi. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini alhaq, yeye ndiye ambaye amemtuma mtume wake pamoja na uongofu na dini ya haki. Alilmu nafi' wal amalu salih. Wakafaa billahi shahida, na ametosha Allah kuwa ni shahidi. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale ambao pamoja na yeye. Walladhina ma'ahu, na wale ambao pamoja naye, yani masahaba. Ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, ashiddau 'ala al-kuffari, ni wakali dhidi ya makafiri. Ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Pia unaweza kusema ni wenye kuhurumiana baina yao, bainahum, baina yao, kwa maneno mafupi. Ruhamau bainahum, wenye kuhurumiana baina yao. Tarahum ruk'an sujada, utawaona wao hali ya kuwa ni wenye kurukuu, hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Tarahum ruk'an sujada, Tawaona wao hali ya kuwa ni wenye kurukuu, hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadhila kutoka kwa Allah na radhi. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadla kutoka kwa Allah na radhi. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao ziko katika nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu. Simahum, alama zao, fi wujuhihim, ziko katika nyuso zao, fi wujuhihim, ziko katika nyuso zao, min athari sujudi, kutokana na athari za kusujudu. Dhalika mathaluhum fi at-Taurah, hiyo ndiyo sifa yao iliyo katika Taurat. Dhalika mathaluhum, hiyo ndiyo sifa yao fi at-Taurah, katika Taurat. Yani hiyo ndio sifa yao iliyo katika Taurat. Mathal kwa maana ya sifa, kama tulivyosema mathalu aljannati allati wu'ida almuttaqun fiha anhar, kadhalika mathalu aljannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha alanhar ukuluha da'imun wa dhilluha tilka 'uqba alladhina ittaqaw, tilka 'uqba alladhina ittaqaw wa 'uqba alkafirin an-nar. Mathal yani wasifu. Hapa anasema ma dhalika mathaluhum fi at-Taurah, hiyo ndiyo sifa yao iliyo katika Taurat. Wa mathaluhum fil Injil, na sifa yao iliyomo katika Injili, kazar'in, ni kama mmea, akhraja shat'ahu, uliotoa matawi yake, faazarahu, kayatia nguvu. Kazar'in, ni kama mmea, akhraja shat'ahu, uliotoa matawi yake, faazarahu, yakautia nguvu, fastaghladha, ukanenepa, fastawa ala suqih, ukalingana sawa juu ya kigogo chake. Fastawa ala suqih, ukalingana sawa juu ya kigogo chake. Wa mathaluhum fil injil, na wasifu wao au na sifa yao katika Injil, kazari'in, kama mmea, akhraja shat'ahu, uliotoa matawi yake, faazarahu, yakautia nguvu, fastaghladha, ukanenepa, fastawa ala suqihi, ukalingana sawa juu ya kigogo chake. Yujibu zurraa, unawapendeza wapandaji. Yujibu zurraa, unawapendeza wapandaji. Liyaghidha bihim alkuffar. Sasa pana jumla imeonyeshwa, Allah amewapigia mfano wao, Allah amewapigia mifano hiyo masahaba ili awakasirishe makafiri. Liyaghidha bihim alkuffar, ili awakasirishe makafiri. Wa'ada Allahu alladhina amanu, amewaahidi Allah wale ambao wameamini, waamilu salihati minhum maghfirah, na wakatenda amali njema wakiwa ni katika jinsi ya hao masahaba, amewaahidi msamaha wa ajran adhima, na ujira mkubwa. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, amewaahidi Allah wale ambao wameamini na wakatenda amali njema katika jinsi ya hao masahaba, maghfiratan wa ajran adhima, msamaha na ujira mkubwa. Kwa sababu mimi ya bayani kama ile tulitangulia kuitaja pale, la'adhabna alladhina kafaru minhum, si baadhi yao, katika jinsi ya hao makafiri tungewaadhibu hao, lau wangejitenga tungewaadhibu wale ambao wamekufuru katika hao makafiri, katika jinsi ya hao makafiri, adhaban alima, adhabu yenye kutia uchungu. Kwa hiyo minhum, kwa maana katika jinsi ya hao masahaba tungewasamehe wao. Amewaahidi Allah kwamba atawasamehe wao na atawalipa wao ujira mkubwa. Itakuwa huu ndio mwisho wa suratul Fath. Kwenye darasa nyingine insha Allah tutakuja kuanza kusoma sura inaitwa Suratul Hujurat. Suratul Hujurat ambayo ni sura ya 49 yenye aya 18. Suratul Hujurat ni sura ya 49 kwenye juzu 26 ina aya 18.